Hapa ndio nimeamua ya kwamba nikuje mwenyewe na forms za bursary, wale wanaweza kuchukua wa hapa, watoto wa university na watoto wa secondary. Mimi mwenyewe nataka kudemonstrate, nionyeshe kwamba nilifika mpaka Mukai na forms za bursary, wewe ndio hukuchukua. Sawa sawa. Kwa hivyo hizi forms mtapata kutoka kwa chief na ofisi ya CDF, na mimi mwenyewe nikitembea nitahakikisha kwamba umepata. Kwa hivyo kwa wale wako hapa saa ile secondary, wengine mtachukua kwa chief, eh? Sasa ule ako nyumbani hajakuja kusikia mambo ya serikali, hawezi kuwa amepata hivyo. Haya, university ni bursary za university na bursary za secondary. Basi ni hivyo, chief, ama mrudishe kwa ofisi ya CDF ama kwa shule secondary, watoto wakifungua warudi nazo kwa mwalimu. Sawa sawa. Na nitaambia machifu wenye wako hapa sub counties, mkitaka hii kitu tufanye vizuri, kila mtu afaidike. Wale walimu principals zile shule wahakikishe pia shule mostly za Malava wenyewe wachukue. Tutaenda kwa hizo shule tufanye hata vetting. Hizo pesa nataka zibaki kwa shule sana, hata mingi za Malava, ndio zilete majibu mzuri, ndio zitengeneze infrastructure ya shule za Malava. Unaona tunasikizana? Na nitahakikisha kuna shule zingine, kama nimekuwa huku shule ndogo ndogo, unapata walimu, unapata wanafunzi ni kama 200. Wanafunzi 200 na tunalipa fees ya 9000. Naweza piga hesabu hiyo shule nipatia watoto bursary wote, 200 multiply by 9000 unapata 1.8. Nipeane hizo shule na mwalimu asifukuze mtoto hata siku moja, ndio majibu ipatikane. Si nitakuwa nimecheza hapo vizuri ya kuliko kupatia mtoto 3000 ama 2000 alafu anafukuzwa shuleni na majibu haitoki mzuri. Asante sana.
Sasa.